Kwa mitokoto ya mwambao, tegea Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.
Kampuni ya Coca-Cola hatimaye imezindua kinywaji kipya chenye gesi ya ladha ya limau na nanasi pamoja na kafeini humu nchini. Hii ni baada ya uzinduzi kama huo kufanyika katika masoko ya India, Nepal na Vietnam, Afrika Kusini, na sasa soko limepanuka hadi hapa nchini. Kinywaji hicho cha Charged kinapatikana katika ladha mbili zenye mvuto, Lemon Burst na Electric Pineapple, zikitoa ladha safi pamoja na kafeini ili kuwapa watumiaji hali ya uchangamfu na kuburudika siku nzima. Mkurugenzi wa mauzo wa Coca-Cola Monica Tan amesema wanafurahia kuleta kinywaji hicho cha Charged na itawasaidia wateja wao kupata nguvu wanazohitaji ili kunufaika kamilifu kila siku.
New news, imekuwa muda kabla tulete kitu kipya kabisa. So this is new. Tuna launch in these two flavors. Kenyans walisema wanataka hizi flavors. Pineapple and lemon. Charged is your partner as you're going around your daily life. Inakupatia energy throughout the day. So inakupatia sustained energy as you're going about your day. Kama uko job, kama uko shule, kama una hang out with your friends, Charged will give you energy throughout the day. Alafu tumesema it's very affordable. Hii ni product ya kila mtu.
James Bomeka ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Coca-Cola barani Afrika humu nchini amesema Charged inaleta ladha mpya kuwavutia zaidi watumiaji vijana huku ikitoa njia ya kuburudisha ya kujaza nguvu kila siku.
Is the fastest growing category in Kenya at the moment. Lemon is the second biggest category after cola in Kenya, and we need to make sure that we are there. Pineapple is the fastest growing category in Kenya, and we have to be there.
Mimi ni George Otieno na hii ni Radio Coast.
Mitokoto ya mwambao na Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.